Rayvanny anazidi kuposti akiwa anafanya maandalizi ya video yake ya Mama Tetema akiwa na Nora Fatehi venye alikuwa amefanya kwa ile wimbo yao ya Pepeta. Okay, so ameweza kupost video pale kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok, kama Facebook akiwa anafanya like ni mazoezi ya dance move fulani mpya ambao wanaenda kushirikiana kwenye wimbo ya Tetema ambayo ni remix mpya. So watu wengi wamejiuliza ni kwa nini Rayvanny tu azidi kutoa collaboration ama remix ya Tetema kuliko wafanye wimbo wengine tofauti, na wao wawili wote ni wasanii wakubwa na waandishi wakubwa sana. So watu wengi wameshindwa ni kwa nini Tetema, why Tetema? Okay, so kuna uwezekano sababu nyingi sana inaweza Rayvanny aweze kushikilia Tetema na kuzidi kuipromote, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa anataka Tetema iwe wimbo ya kimataifa, kwa sababu tulimuona alifanya Tetema akiwa na Maluma, msanii mkubwa kutoka kule Arabic countries, ambaye anapata a lot of views in days akifanya wimbo ama akifanya anything, uwanga ina perform vizuri sana. Na hiyo collab ambayo waliweza kufanya na Rayvanny iliweza kumtangaza Rayvanny sana kwenye nchi za Kiarabu sana, na ukienda pale sasa hivi utaje Rayvanny hapo na hapo watu watakuelezea kwamba wanamjua Rayvanny ni msanii ambaye amefanya collab na Maluma. So Rayvanny anazidi kuchukua na kujimarket kutumia wimbo ya Tetema kwa sababu ni wimbo ambayo imefanya vizuri, ni wimbo ambayo inapendwa, ile dance move ambayo walikuwa na dance wakiwa na Diamond Platnumz kwenye hiyo wimbo anajaribu kuisukuma iende kimataifa zaidi. So Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye anatumia wisdom sana akiwa na Diamond Platnumz na wasanii wengine wachache, na wanajaribu kadri ya uwezo wao kujaribu ku move international wide wakitumia collaboration na wasanii wengine. So Diamond Platnumz tunamuona remix ambayo alifanya tu ili kuweza kujituma ni Komasava, okay? So Komasava Diamond Platnumz alikuwa ameitoa audio bila kumshirikisha msanii wetu Jason Derulo, lakini baada ya Jason Derulo kuona hiyo wimbo na challenge ilikuwa imeanza kwenye mitandao ya kijamii, akachip in kwa wimbo na wakaanza kufanya remix. Lakini Diamond Platnumz ni ngumu sana kuweza kufanya remix after video imeshatoka. Yeye akipata nafasi ya kufanya kazi na msanii mpya huwanga anaanza fresh new work na anajituma pale na anafanya kazi na kazi inaenda. So what do you think about Rayvanny na maandalizi yake ya nyimbo yake mpya, hiyo remix ya Mama Tetema ambayo wanaenda kutoa na Nora? Unaweza kutuachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ.